Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Ustaz Shafi Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia habari njema kwa watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa Ustaz Shafi Online TV, kwa sasa tumeanza kupokea matangazo ya biashara. Tangaza biashara yako kupitia Ustaz Shafi Online TV. Unaweza kutupigia namba zetu zilikuwepo hapo juu ya video. Na leo tupo na Ustaz Shafi, tunataka tuzungumze kidogo na Ustaz Shafi. Ustaz Shafi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali sheikh?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Alhamdulillah, tumeamka salama na tumeshinda salama, jambo la kumshukuru Mungu
Sana sana, jambo la kumshukuru Allah
kabisa kabisa.
Na Ustaz Shafi, tumekuja hapa kuzungumza naye Ustaz Shafi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii. Sasa hivi kumekuwa na watu wanachezea dini, maana mwanzo tulikuwa tunasema tu Ukristo unachezewa sana, lakini sasa na sisi kwetu Uislamu kuna watu wameingia kuchezea Uislamu. Unaweza ukamkuta mtu leo yupo katika dini, kesho kutwa yupo katika pombe. Kwanza katika hili wewe unalizungumziaje?
Uislamu ni dini ambayo Mungu kaiwekea mipaka, manake kuna cha kufanya na kuna cha kuacha. Kwa hiyo mtu anapoleta mzaha katika Uislamu ajue anafanya jambo baya sana kwa Mungu wake. Huenda jambo hilo likampelekea kutoka katika mila ya Kiislamu, kwa sababu huwezi kuichezea Qur'ani, huwezi kuichezea Uislamu. Ndio maana Mtume siku ya Kiyama atalia, atasema Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wameifanya Qur'ani imepitwa na wakati, yani umeifanya kama kichwa cha mwandazimu. Kwa hiyo mtu anapoleta istihzai katika dini ujue anakuwa ametoka kwenye Uislamu, kwa sababu umeifanya dini kwamba haina nafasi tena, unaleta istihzai zako zisizokuwa na maana kwa sababu ya maslahi na malengo yako unayoyataka. Unataka kutuaminisha Waislamu kupitia malengo hayo katika kuchezea dini yetu.
Sasa Ustaz Shafi, yani kumekuwa na zamani watu walikuwa na hofu na Uislamu, lakini sasa hivi unakuta yani watu wanachukulia Uislamu wa kawaida, wanafanya leo mtu unamkuta msikitini, kesho kutwa yupo kwenye matangazo ya pombe. Labda nini hasa kinasababisha hiki? Ni kukosa kwa imani kwa watu au kudharau dini yetu?
Mtume alisema bora za karne ni karne tatu zilizopita, hizi nyingine zitakuwa na shida na matatizo makubwa sana, na ndizo karne ambazo kwa sasa tunazo. Ni karne ambazo ni za kijinga sana, ni karne ambazo Uislamu unapotea kwa nguvu sana kuufahamu, na hizi ni zama za mwisho ambazo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alisema inna min ashrati saa, katika dalili za kiyama, an yurfa alilmu, ilmu kwanza itaondolewa, walakini wa an yadhhara aljahal, ujinga utakuwa mwingi. Kwa hiyo ndio kipindi cha ujinga tulichokuwa nacho, na unajua hili jambo linatokea kwa sababu Mungu mwenyewe anavyotuchukulia sisi wanadamu, lakini chengine tunastirika kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliwahi kumwambia Mwenyezi Mungu, usiuangamize umma wangu mpaka siku ya Kiyama. Kwa kitendo hiko tu kila mtu anapata nafasi ya kufanya kile anachokiweza, kwa sababu anajua hatoweza kuangamizwa kwa sasa mpaka siku ya Kiyama. Hii ni huruma ya Bwana Mtume Muhammad. Haya ni mapenzi ya Mtume Muhammad kwetu sisi wanadamu. Lau tungekuwa katika zama zilizopita, ilikuwa adhabu inashuka saa hiyo hiyo. Unapokosea tu adhabu inashuka, unapofanya baya adhabu inashuka. Ndio maana kaumu Lutu unakuta waliwaangamiza, kaumu nyingi sana ziliangamizwa kwa sababu adhabu ilikuwa inashuka. Lakini alipokuja Mtume akasema, Rabbi, usiuangamize umma wangu mpaka siku ya Kiyama. Na ndio maana leo tunaona istihzai zinakuwa nyingi katika dini. Mtu leo anaswali, kesho anatangaza kamari, leo yuko msikitini, kesho anatangaza pombe, kesho yuko msikitini, kesho kutwa yuko betting yake, kafungua betting yake anabetisha. Kwa hiyo wanafanya mchezo wa kuuchezea ule Uislamu. Lakini sisi Waislamu tunatakiwa tupige kelele na tunadi madhara yake ni nini kufanya hivyo. Kosa hilo linachukua hukumu gani? Mungu anasemaje katika hilo? Si kazi yetu kuwakemea na kusema kwamba hilo lilofanywa sio jambo zuri na kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tunayaona yapo haja ya kumshtakia Mungu katika hili. Kwa hiyo hizi bwana, nikwambie mtangazaji, ni zama za mwisho, Zama ambazo ujinga utakuwa mwingi, zama ambazo watu hawatojielewa hizi, watu watajifanya wao machizi sana, watu watajifanya wao wanajua sana dini. Niliwahi kuona klipu moja, kuna mtu aliambiwa futari hiyo unaofuturisha haifai, msanii naye akajibu. Yaani msanii naye akajibu, yaani kuonyesha sasa elimu imeondolewa sana, kwamba kila mtu sasa ana haki ya kusema katika Uislamu.
Ana haki ya kuzungumza.
Akajibu kwamba Mtume alisema utakayemfuturisha aliyefunga akiwa tajiri. Sasa kimantiki tu akili haikubali. Yupo mtu hapa ana njaa, yupo mtu hapa kashiba, utampa nani chakula?
Aliyekuwa na njaa.
Kwani lazima umpe akiwa chakula? Sio unaenda kufuturisha watu ambao wameshiba, wana uwezo wa kukufuturisha, alafu yupo mtu analia hana futari. Kiakili tuacha haya na hadithi, utatakiwa umpe huyu asiyekuwa na futari. Lakini sasa ndo tumefika katika zama hizo, kila mtu anafanya kazi ya kuchezea Uislamu. Niwaambie mashehe washike nafasi ya kusema. Anayechezea Uislamu tumkemee na tumwambie kwamba hilo swala kwetu sisi ya Kiislamu hatuna, tafuta mahala pengine pa kwenda kuchezea.
Sasa Shafi, sasa hivi watu wengi kusoma dini hawataki. Kwa hiyo unakuta pia unakuta watu wamejichagulia, ni kusema mimi shehe wangu huyu anachongea shehe yangu huyu basi ndio nakifuata. Lakini sasa tumeona mashehe, baadhi ya mashehe wao ndio wanakuwa wanakuzungumza vitu ambavyo havifai. Hii hawa mashehe nao haiwi chanzo cha kuwapa nafasi hao wengine kufanya wanaofanya. Maana kuna mashehe na shehe anatoa fatwa ambayo hata yule aliyokuwa akimfuata anashtuka, shehe huyu mbona kwa nini kazungumza hivi?
Dunia imeharibika sana sasa. Sasa hivi tunafanya dini kutafuta maslahi yetu ya tumboni. Sasa ukiwa unatafuta maslahi yako na maisha yako yaende, ukatamani kutembelea gari zuri, ukatamani ujenge nyumba nzuri, ukatamani ufanye maisha mazuri sana. Unajua kuna watu wanakosea sana. Ndio Uislamu haujakutaka uishi maisha mabaya, lakini si ujifunze kwa Mtume Muhammad wakati anatangaza dini. Mtume aliondoka duniani ana nini? Kwani Mtume hakutaka kuishi maisha mazuri? Ilifika mahala Mtume anaondoka hata chakula cha nyumbani kwake hakuna. Kuna historia moja ukisoma, kuna mtu mmoja alienda kwa Mtume Muhammad. Mtume alikuta anazungumza na maswahaba zake, akampamba sana Mtume kwa maneno matamu sana, alimpamba. Akamwambia, wewe Mtume, wewe ndio mtume wa mwisho, wewe ndio kiongozi wa mitume. Kuna aya Mungu anasema wewe ni msamehevu, wewe ni mpole, eh? Akamsifia sana Mtume. Kisha akamwambia, shida yangu niliyokuja nayo njaa, imenishika njaa sana. Mtume akamuinua sahaba yake akamwambia, nenda naye nyumbani kwangu ukampe chochote anachoweza kula kwa Bi Aisha. Yule bwana fikira iliyopo katika kichwa chake akaanza kufikiria, kwa Mtume nitakuta nyama ya ng'ombe, kwa Mtume nitakuta ngamia, kwa Mtume nitakuta maziwa, kwa Mtume nitakuta ngano. Akaanza kufikiria kwa Mtume atakuta vitu vingi sana. Yaani mfano kama leo mkuu wa mkoa akwambia, bwana, tukimaliza kipindi utaenda kula nyumbani kwangu. Manake utaanza, kwa mkuu wa mkoa nitakuta hivi. Na yeye bwana alivyomjua yule Mtume akajua mimi nitakuta vitu vizuri sana kwa mtu mtukufu sana.
Kwa sababu ni mtu mkubwa, mtu maarufu, mtukufu sana.
Alipofika kwa Mtume wakagonga mlango, Bi Aisha akawafungulia. Baada ya habari akawauliza jambo. Sahaba akasema, mgeni wa Mtume Muhammad, kama kuna chochote Mtume kaagiza apewe. Bi Aisha alilia kama dakika 5, alafu akamwambia, nenda akamueleze Mtume, ma indana shay'an illa ma'un, ndani ya nyumba ya Mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Yaani Mtume alikuwa anafikiria cha kukila, hana, anakunywa maji analala. Swahaba anarudi kwa Mtume, anamwambia Mtume, kwako wenyewe hamna kitu. Akamwambia nina nyumba nyingi, pita. Basi nyumba zote za Mtume, ma indana shay'an illa ma'u, hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Sasa ashumu katika nafsi yako, Mtume wa Mungu anakunywa maji ndo analala, chakula hakuna. Sijui umenielewa?
Nakuelewa
Mtume wa Mungu anakunywa maji ndo analala, ambaye ndio kiongozi wetu.
ambaye ndio kiongozi wetu.
Kuna kitu cha kujifunza. Tusihangaike na maisha ya duniani. Lau kama maisha yangekuwa yanafaa sana, basi Mtume Muhammad angeakia ya maisha yapate yeye. Lakini ilifika mahala Mtume anahangaika cha kukila mdomoni hana, mpaka Bi Aisha anasema wanakunywa maji wanalala. Daza, kuna wewe hapo unayenisikiliza sasa hivi, we bajeti ya chakula huna, una bajeti ya mwaka mzima ya chakula, una bajeti ya mwaka ya watoto wako kusoma, una bajeti ya mwaka ya kubadilisha nyumba, una bajeti ya mwaka wewe ya kampuni zako, una bajeti ya mwaka ya biashara zako. Wewe ukikaa nyumbani mwaka mzima ufikirii kula.
basi fanya dini. Kama wewe mtume alikuwa anafikiria chakula, wewe ufikirii chakula, fanya dini, pesa zako fanyia dini. Sasa ilifika mahala sisi ambao tupo sasa hivi tumejibebesha ushehe, tunataka kuleta mashindano kwa sababu ya magari, tunataka kushindana kwa sababu ya nyumba nzuri, tunataka kushindana kwa sababu ya pesa. Sasa ikifika mahala wewe shehe unataka kushindana na shehe mwenzio, nani katembelea gari zuri, kule kufanya dini kutakuchelewesha. Ile herufi ya mwisho unatoa unaeka dili. Kwa hiyo unafanya dili baada ya dini. Kwa hiyo sasa wewe unapambana, piga ua galagaza, hiki nitachokisema mi watu watanifata wangapi na faida yake nitapata nini? Kwa hiyo uko tayari kumridhisha mtu ambaye unajua mtu yule atafanikisha maisha yako yaende. Kwa hiyo nitamridhisha yule mtu kwa sababu nikimridhisha kuna kitu nitachokipata, nitacholinga nacho katika dunia. Sasa dini sasa hivi imefika huko kwamba baadhi ya mashehe wametoa neno dili, dini, sasa tunacheza na neno dili. Kwa maana ya kucheza na neno dili, na ndio maana kila mtu anatafuta dili linatokea wapi ili aendeshe gari zuri, dili linatokea wapi awe na biashara nzuri, dili linatokea wapi akae nyumba nzuri, dili linatokea wapi aishi maisha yale ya kisasa. Kwa hiyo maisha ya dini ya Mtume ambayo walikuwa wanafikiria nini atakula, kwamba atakunywa maji atalala, sisi yale hatuyataki. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeshikamana na dunia, hatujashikamana na maisha ya akhera. Lakini Mungu anatukataza na kutuambia wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia si chochote, ni starehe tu za muda mfupi ambazo tutakaa kwa muda mfupi, kisha tutakwenda zetu kwa Mwenyezi Mungu kujibu kile ambacho tulichokifanya katika dunia. Kwa hiyo hali ya sasa imebadilika sana, tunafanya dini kama vile siasa, kila mtu ana chama chake, huyu Chadema, huyu CCM, ACT, kila mtu anatafuta wafuasi wake. Wakati si Mungu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa wote, wala tafarraqu, tusifarikiane. Sijui nimejibu vizuri.
Sheikh Shafi, nafikiri majibu ni mazuri sana na wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ustadh Shafi wamepata faida. Labda katika hili Ustadh Shafi, unahisi labda hawa mashehe ambao wadili baada ya dini ndio sababu wanawapa nafasi wahuni kufanya uhuni katika dini yetu?
Ukitaka kujua kwamba hatusemi hilo ambalo linalosemwa, kwa sababu kuna watu wakisema jambo hatuwezi kuwapinga kwa sababu ndio dili letu pale. Ndio maana unakuta vitu vinasemwa, baadhi ya mashehe hawasimami kukemea, japo kuwa vibaya, kwa maana ukikemea utapoteza lile dili lako. Kwa hiyo mtu uko tayari dini ya Mungu idhalilishwe, lakini huwezi kusimama kukemea kwa sababu dili lako litaharibika.